Msichana wa miaka 13 aliyenajisiwa na kisha kukatwa sehemu zake za siri huko Homa Bay wiki jana anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Nairobi Womens hapa jijini Nairobi. Viongozi wa kike ambao walifika mapema hii leo kuifariji familia ya msichana huyo wamekashifu vikali tukio hilo na kuzitaka idara husika kuwanasa washukiwa.
Mapema hii leo viongozi wa kike walifika katika hospitali ya Nairobi Womens kumjulia hali msichana wa miaka 13 aliyenajisiwa wiki iliyopita katika mtaa wa Shauri Yako huko Homa Bay na pia kuifariji familia hiyo. Msichana huyo aliletwa hapa kutoka hospitali ya rufaa ya Homa Bay ambapo anatarajiwa kupelekwa katika chumba cha upasuaji Jumamosi hii kupokea matibabu maalum na kuendelea kupata ushauri nasaha.
This is a serious, heinous crime that has been committed on the girl. There is definite evidence that somebody used a sharp object to cut her. But of course, you know that it's not the physical damage that is most damaging. It is the psychological damage that goes with it.
Kitendo ambacho kiliwaghadhabisha wengi, na leo viongozi hawa wa kike wamezitaka idara husika kutilia mkazo swala la kuwachukulia hatua za kisheria wanaotekeleza uhalifu kama huo.
The same level of enthusiasm we are seeing in this country as far as corruption now is concerned is the same level of enthusiasm we must see as far as sexual and gender-based violence is concerned.
Tunajua hii sheria ya kwamba mtu yoyote ambaye ameshikwa kwa kosa fulani anaweza kupatiwa bond, lakini tunaomba majaji, jamani, kama wazazi, hizi bond ambazo munapeana mufikirie lile kosa.
Please, CS Matiang'i, you know we are working with you. IG, you know we are working with you. But the same vigor with which you are fighting corruption, fight pedophiles, fight rapists.
Kulingana na Daktari Sam Thea, hapana haja ya kuhofia mustakabali wa msichana huyo kwani hali yake itashughulikiwa na wataalamu.
From our initial assessment, which has been done by 4 doctors, including the police doctor, we think that we can be able to restore her into a normal reproductive lifestyle later in life.
Siku za hivi karibuni visa vya watoto kudhulumiwa vimeongezeka mno.
We receive cases from young children as young as 1 month actually sexually violated. 45% of them are usually children and 54% are women. Then the rest are boys and men.
Wizara ya Jinsia imetoa nambari 1195 ambayo waathiriwa wanaweza kupiga wakati wowote na kupata usaidizi. Kazogunga, Runinga ya Citizen.